Je, unahangaika kutafuta vioo vya magari? Wasiliana nasi Achman Auto Glass. Ni wauzaji wa vioo vya magari aina zote pamoja na vioo vya bajaji, Bostik na raba. Tunapatikana mtaa wa Sikukuu na Ndovu, Kariakoo, Dar es Salaam. Karibuni sana.
Hakupenda kuweka kamera.
Anambia kwa nini najua hivyo Abdul? Mr. Lee hataki ufanye vitu vya kijinga. Anataka unyooke Abdul. You must be in the right way. Nakumbuka ile siku kukwambia Mr. Lee ana hivi na hivi na hivi, nikamwambia sasa ujue Mr. Lee anakupenda. Na hichi kitu mimi nilikwambia Abdul. Ile siku ulokuja kule ukawa jasho linakutoka, nikakwambia Abdul wewe unatumia madawa. Yule yule Shaki yule, na siku nilikuwa na rosto ile mbaya. Mbuka Babu Sefu nikakwambia nilikuja nikakuta foil nikavua viatu, nimechoka nikavua viatu nikakuta foil ya kuchoma, nikachoma unga.
Foil ipo ndani.
Ndio ile siku anambia Shaki, yani mimi nilikwambia Abdul kwamba wewe inawezekana unatumia madawa lakini ukakataa. Sasa Mr. Lee anataka kuhakikisha. Anakuambia okay Mr. Shaka. Mimi nikaingia ndani nikatoka. Kutoka nilipokuja nje huku Shaka akaniita, njoo Abdul. Nikaenda kule. Akaniambia aje, you know why? Ananiambia you know, tell me what you know and what you doesn't know. Nikamwambia mimi sijui kinachoendelea chochote. Akaniambia sikiliza nikwambie basi.
Okay.
Ananiambiaje? Sikiliza nikwambie. Sasa ananiambia taratibu.
Nikwambie. Sasa taratibu yako hiyo kidogo hiyo kubwa kidogo.
Umeona bwana, sikiliza nikwambie. Nakwambia mimi wewe usichokijua, unaiona ile kamera? Ile kamera haijasetiwa kokote, imewekwa tu. Yaani imewekwa tu ile. Umeelewa Babu Sefu? Yaani kunitisha mimi yani. Yaani imewekwa lakini haijakonektiwa koko.
Kokote.
Ndo ananiambia Shaka, ananiambia ile kamera imewekwa tu. Ndio maana nikakwambia Mr. Lee anakupenda. Ile imewekwa tu pale. Kama uamini, nenda pale kapande, chukua bisibisi ufungue utaiona. Mimi sikumwamini kwanza. Nikajua labda ananienjoy, anataka kunisaliti.
Anakuenjoy.
Basi nikaenda mititi nikapanda kweli, nikaifungua ile kamera tatata, kuifungua na kuta haina waya wala nini, haina chochote, haijakonektiwa lolote. Nikairudisha pale pale nikaifunga. Hivyo nikateremsha vitu vyangu nikatulia. Hajaondoka yule Shaka pale nje, kakaa na gari yake. Anamsubiri Mr. Lee. Natoka nje akaniita kama Abdul. Nikaenda mpaka pale, akanipa baba gamu katika mkono, akanitilia baba gamu. Akaniambia you try to sit, nikamwambia yeah. Ananiambia that's why I told you must be careful with Mr. Lee. Yani kaweka ile ya kutishe. Mimi mwenyewe kanambia kwamba kaiweka pale ya kutishe, kama kuna vitu vyako unavyovifanya ndani humu muache kufa.
Ufanye.
Haya, wacha tuone itakuwaje. Babu Sefu.
Ehe, tumalize kidogo afu tu nini?
Basi ile Ijumaa Babu Sefu, mimi Jumamosi asubuhi nikaamka nikaenda zangu msikitini. Nikarudi pale home. Rudi home sasa nimejiweka tayari ya kwenda wapi? Kazini. Kumbe pale nje nilipokaa juu ya kibaraza yeye ananiona ndani. Kwa sababu mbele ya nyumba kafunga kamera, nyuma pale ile chini kafunga kamera, anaona kote pale nje kwake. Sasa mimi nimekaa nje kwenye kikuta, kumbe ananiona. Sasa kumbe ile Jumamosi yeye hakupanga kwenda kokote. Nimekaa pale mpaka saa 2:30. Mara ile saa 2:30 namsikia mwanae wa kike anaitwa Tasnim. Ananiambia Abdul, Dad call you inside. Sasa mimi nikaingia kwa mlango wa uani, nikaenda uani. Naye namkuta yuko uani.
Kanambia, "Abdul, today we never go anywhere.
Mm.
So if you want to go anywhere you can go. But before magharibi you must be home." Yani ile Jumamosi niende kokote ninapotaka kwenda, lakini kabla ya magharibi niwe nimeshafika nyumbani.
Nyumbani.
Kaambia, "Okay, Mr. Lee." Then Abdul, inside your room you mustn't do any shit. You mustn't smoke ganja, you mustn't smoke cigarette, you mustn't smoke nothing. You see I close the camera inside. I want to see you what you doing inside the room. Kaambia, "Okay, Mr. Lee." Nikaingia zangu ndani nikafunga mlango. Nikasema ndugu yangu hapa. Basi nikaangalia chini pale nikakuta 1000 yangu na 500. Nikachukua 500 nikatia mfukoni. Ile shilingi 500 ile.
Mm. Mm.
Nikasema kwanza ngoja nende zangu Dorini. Nikaenda Dorini kwa Bigi.
Mm. Mm.
Nikampa 500 akanigea unga. Nikafunga kwenye makunjo wangu wa chini wa suruali, nikafunga, nikakunja na suruali. Nikasema sasa leo nende wapi leo? Leo nende wapi? Ngoja nende kwa Langa. Kwa Langa sijafika muda mrefu.
Nini Walanga.
Ile sehemu nilolala makaburini ndo nilipokuwa nakuja.
Mm. Mm.
Nikawa muda mrefu sijaenda kule. Na kule pia kuna wabongo hivi nawajua.
Mm.
Nikasema ngoja leo nende zangu kwa Langa leo.
Kibao.
Basi nikarudi kama na jagugu letu mpaka nikafika Haidaville pa. Kufika Haidaville nikavuka upande wa pili wa Haidaville, kuna taxi rank kule ya watu weusi, hiyo taxi rank.
Mm. Mm.
Kwenda kule nikaulizia bwana, ndiamba kwa Langa man. Ikona hii taxi ya kwa Langa, nikamwambia amba pa zo uzibonazo ni taxi za kuamba kwa Langa man.
Mm.
Nikaenda zangu nikakuta taxi ya kwa Langa, nikaingia mle ndani. Watu wakajaa jaa, ya taxi za huko hazisimamishi Babu Sefu.
Mm.
Watu kiti kenye kiti levo gari inaondoka.
Naondoka.
Basi kaondoka, nikaona nikafika mpaka kwa Langa kule. Mpaka kwa Langa. Kenda kwa mjomba mmoja anaitwa Nyange.
Mm.
Mtaa wa Hubu Sana hiyo, Hubu Sana Street hiyo Langa.
Mtaa mwingine wa hubu sana.
Street hiyo.
Mm.
Kwa Langa. Wewe ukimuuliza mtu yote aliyokaa Cape Town inaitwa Hubu Sana Street kwa Langa.
Walanga. Mm. Mhm.
Kenda nikamtafuta Nyange
Attention all gentlemen. Are you tired of searching high and low for the perfect pair of shoes? Look no further. Introducing Kama Borer, your ultimate destination for premium men's footwear online.
Follow us now on Instagram @Kamabora for more updates.
huyo. Na ndugu yangu mwingine pia anakaa Tanga, sio ndugu yangu wa kuzaliwa, ndugu yangu mbongo naye. Alikuwa anaitwa Bigi.
Mm. Bigi.
Bigi, lakini yeye mfupi, lakini watu wamemuita Bigi Bigi. Kakaa sana Durban.
Mm.
Nikaenda nikamtafuta nikampata. Hapo hapo kwa Nyanga, nyuma ya banda la uani la kwa Nyange, nyumba inayofuatia nyuma yake ndo anakaa yeye.
Mm. Mm.
Muulizia nikamkuta. Ah, vipi Manikadiole? Anambia poa bwana, mimi nakuja kutembelea wewe ndugu yangu. Ah, Manikadiole mimi nasikia tu mara uko Gugu letu, mara sijui uko wapi, hala sijui, yani mimi sijui nitakupata wapi. Nikamwambia wewe usiponipata mimi nitakupata tu, ndo kama hivi nimekuja hapa kufuata. Poa ndugu yangu bwana, mambo mengine nasema hebu twende ndani huko kuna wabongo kibao wengine wapo. Kweli kwenda kule ndani nakuta machizi kibao kwenye banda la mbao. Sela kibao Babu Sefu. Wengine mpaka nimewasahau, wengine wakina Bauseni wako Hong Kong sasa hivi, au sio bwana?
Mm.
Wako wengi ba Manisefu sio. Ah, vipi wajomba? Poa bwana. Manikadiole vipi poa? Wengine wananijui Babu Sefu ndo wananisikia, ndo huyu Manikadiole we.
Mm. Wanakusikia na ndio mara kwanza nakuona eh.
Bwana huyu ndo Manikadiole. Ah, bwana sisi tunamsikia tu mchizi ambao ndo huyu bwana. Ah, mambo vipi ndugu zangu? Ah, poa bwana, shwari lakini shwari bwana. Leo ndo umekuja kutembelea? Mwambia leo ndo nimefikiria kuja kuwatembelea ndugu zangu bwana. Vipi? Ah, lakini juzi tu hapa rafiki yangu bwana, tumemzika kichaa wetu mmoja bwana.
Fanyaje huyo mshikaji? Ah, alikwenda kuiba mitaa hii ya kwa Langa bwana. So unaona Babu Seif, watu wengine walikuwa na akili. Sasa mji kama ule Cape Town eti uende ukaibe TV. Maeneo yenyewe ya watu weusi.
Watu weusi.
Na hiyo TV utaenda kuuza wapi?
Za wapi? Na watu wenyewe weusi na roho mbaya.
Basi kenda kaiba ile TV, unaambiwa kahangaika kutafuta wateja, kahangaika kupata wateja.
Mateja.
Basi kumbe mule mle alimokwenda, mule alimopita, watu wakaja kuuliza, wakaambiwa na mtu fulani, na alikuwa kaificha kule kule makaburini.
Ulipokuwa
Nilipolala mimi. Alafu wa makaburi ujue ndo kazikwa huyu alokuwa mwimbaji wa South Africa anaitwa Brenda Fassie.
Brenda Fassie.
Kazikwa makaburi hayo, mimi pia nimemzika.
Brenda Fassie.
Nimemzika mimi.
Ni ya Kikristo au Kiislamu makaburi?
Alikuwa makaburi ya Kikristo ya wenyewe watu wa kule kwa Langa.
Ah. Wakalanga. Kwa hiyo Brenda Fassie alikuwa ni mtu wa Kalanga naye.
Mkosa Brenda Fassie.
Mkosa alikuwa.
Brenda.
Kwa hiyo ulihudhuria maziko yake. Kwa hiyo ulikutana basi ulikuwa kuna wasanii wengi walikuwepo basi.
Kaja mpaka Thabo Mbeki alikuja. Kaja Thabo Mbeki nani wote tumemzika pale kwa Langa bwana. Basi yule mjomba tukaenda kuficha kule bwana, screen nini TV.
Ilikuwa mwaka gani wakati mnazika?
Namzika Brenda Fassie.
Au ushasahau?
Yaani nimesahau, nimeshasahau, lakini alikuwa rais, alikuwa ni Thabo Mbeki.
Thabo Mbeki.
Ndo alikuwa rais South Africa. Yule Thabo Mbeki kakaa sijui miaka 4 pale kwenye uongozi. 4 au 3.
Ehe. Kwa hiyo bado unakuficha kule?
Kwenda kuficha kule huku alikokwenda kuzunguka huku, wale wakosa wakosa wakaambia wenyewe aloiba.
Mm. Mm.
Kwamba aloiba si yule mbongo bwana fulani yule. Waenda wakamtafuta, wakaenda wakamkamata sehemu. Babu Seif acha baba. Utaona huruma. Yaani utoangalia Marcelo alimpiga picha. Babu Seif amemkoboa huku. Piga ile mbaya vyuma vya uchogo. Kwamba hatutaki mwizi, hatutaki mwizi maeneo yetu, si wenyewe maskini alafu nakwenda kutuibia.
Mwili.
Choma vyuma vya umu. Dondoka chini. Kachukuliwa godoro ila sponji,
Mm. Mm.
Akawekwa, alafu likanyongorotwa lile la futi 6.
Mm.
Alafu yeye mwenyewe alikuwa hana urefu wa futi 6.
Mm.
Kawekwa kwenye ile godoro alafu likanyongoro, alafu likafungwa waya ile godoro.
Afrika wapi?
Alafu likapigwa moto.
Waliungua kama nyama huyo.
Yaani mwisho yani watu wakishika mti hivi wakibonyeza hivi, pofo pofo pofo.
Mm.
Yaani kaoza, kuungua, yani kakauka kama vile alivyo nyama ile ya kuchoma uloipitishia muda kwenye jiko. Ndio bongo mwandano ananyosha, ona ndugu yetu rafiki yangu alivyodedi. Mambo gani unaenda kuiba humu, si wenyewe humu mote tunajulikana.
Da?
Lakini hizi arosto hizi, ama arosto yenu yasemeni. Nendeni hata kwa Maislamu huko mkaombeombe. Ukienda hapo ukiomba umepewa kidogo, ukienda kule wapewa kidogo kidogo, ndio umepata vijihela, haya unaenda unavuta. Lakini msifikirie bongo huku sio bongo. Huku watu wanne tu wanakuua, bongo mpaka uuliwe na watu kundi.
20 40 yani.
Ngombe huku watu wanne tuna watu walikwenda kumdondosha yeye watu 8 tu. Na TV yenyewe ikaenda ikachukuliwa akapewa mwenyewe.
Mm. Balaa.
Balaa Babu Seif. Basi nilikaa nao pale mpaka inakaribia saa 10, 11, nikaambia bwana Bigi, mimi nakuacha ndugu yangu. Maana nikajua yule bwana, mimi ninachokuambia nini bwana, ukija siku nyingine utamii sipo, ujue niko zangu bandarini sio. Yaani sasa hivi mimi nataka nishtakie bahari sio.
Mm.
Yaani sasa hivi muda unaokuja mimi nishachanga changa sana vila vyangu. Sasa mimi namshtakia bahari niangalie sio nini kitatokea.
Tatokea.
Kweli Babu Seif kashtakia bahari, sasa hivi yuko Hong Kong ni mshikaji. Na yuko na mwingine anaitwa Bajumana yuko Hong Kong. Yaani wako wengi tu. Babu Seif. Babu Seif.
Haya basi tuishie hapa kwa leo inshallah. Tunaishia kwa hapa, tuko na Ras Kadjole kama mnavyojua, mimi ni Bab Saif na kipindi chetu cha YouTube. Tunaomba pia msisahau kushare na kulike na kucomment na kusubscribe jamani, subscribe channel. Watu tuko wengi lakini tunashindwa kusubscribe channel. Subscribe channel yetu jamani, musubscribe. Watu mko wengi sana mnayo view kuangalia video zetu. Tunaombeni kwa heshima na taadhima, watu ambayo Kama hamujui kusubscribe, kuna kidude pale kimewekwa alama cha kengele. Kibonyeza kile kidude cha alama cha kengele. Ukishakibonyeza kile kidude basi umesubscribe. Au kuna neno limeandikwa subscribe, ukibonyeza pale kime subscribe. Watu kwa wengi mnao views video za Ras Kadjole lakini mnashindwa kusubscribe kwa watu wote mliokuwepo. Kwa hiyo tunaombeni jamani msubscribe ili mupate ujumbe tunavyotuma video zetu kwa Ras Kadjole. Na pia kwa watu ambao wanafuatilia, tuna YouTube channel yetu ina sehemu pameandikwa playlist. Ingia kwenye playlist pale, chagua unamtaka nani, unataka Ras Kadjole, unamtaka Steven Seagal, unamtaka nani. Pale unachagua mtu ambaye unamtaka. Ukimchagua ile video zake zote zinakuja kwa pamoja, hazichanganyiki na mtu mwingine. Kama ni Steven Seagal basi zitakuja za Steven Seagal peke yake. Kama ni za Kingo zitakuja za Kingo peke yake, hazichanganyiki za huyu wala za huyu. Kwa hiyo ingieni kwenye playlist pale mpate kuchagua nani mnataka kumwangalia. Na sina cha ziada, labda sijui Ras Kadjole.
Mi bwana changu manisefu tu kuwaomba ndugu zangu tu bwana. Nawaomba sana ndugu zangu sio. Waweze kunipa msaada Babu Sefu, niweze kujikwamua hapa nilipo, niangalie maisha mengine. Yameshatupita, yamesha mitihani ishaingia hii na hii na ile.
Shapigika sana.
Sasa tumeshaamua kujiweka katika njia iliyonyooka.
Nyoka.
Sasa nawaomba sana ndugu zanguni bwana, wanichangie Babu Sefu, manake kuna mengi Babu Sefu. Kama changu mwenyewe nilichokizamiria Babu Sefu, nende pale VETA nikafanye vitu fulani ili vinate katika viweze kunisaidia tena mbele Babu Sefu.
Ubongo. Mbele baadaye.
Sio kwangu mimi Babu Sefu, hata wewe vile vile. Haiwezekani eti ya kwangu amenyooka hivi, eti ya Babu Sefu hajanyooka alafu ni nyamaze, au mwingine vile vile. Au sio Babu Sefu bwana? Si binadamu. Unaweza leo ukawa umesimama, kesho ukaanguka.
Ukaanguka.
Ndio maana tunaambiwa bwana tuishi kwa heri.
Kwa heri.
Mimi sina chengine cha kuambia bwana. Na chengine cha kuambia narudia tena, yani nimeshawaambia mara zote, narudia tena. Hata kama ana ndugu yake anavuta madawa nini, asimnyanyapae, amshauri tu taratibu, mwisho wake ataelewa.
Taratibu.
Na kama sasa hivi Bongo dawa ipo ya methadone, au sio bwana?
Sasa.
Amshauri, vituo vipo Muhimbili, Mwananyamala, sijui Temeke, wapi, kokote ambapo ye yupo, au sio bwana? Amshauri ndugu yake asimnyanyapae, ampeleke katika kituo cha kutumia dawa ya methadone, basi Mungu atamsaidia, ataacha madawa ya kulevya bwana Babu Sefu.
Sasa. Kwa hiyo basi kwa leo tunaishia hapa inshallah. Msisahau kusubscribe pia na kuchoose na kucomment pia. Tuendelee na vipindi, bado viko vingi inshallah.
Bado tuko viko tunayo mengi tu bro Babu Sefu.
Viko vingi sana ya.